That really blessed me. Huh?
Yes.
You know, when I started, before I started now singing, I started music ilianza kuingia after 2 years. Eh?
Yes.
Ndio nilifanyaga John 3:16.
Yes.
Kafuata Nakiri.
Mm-hmm.
Then songs started flowing.
Yes.
The Holy Spirit is there for us.
Yes.
Naona hii wimbo yangu, Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, najua unatenda makuu.
Yes. Mm. Yes.
You understand?
Mm-hmm.
Jesus did not come to show what Jesus can do.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You understand?
Yes.
I repeat this again.
Uh-huh.
Yes, Jesus Christ did not come to show what Jesus can do.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He is God.
Yes.
He can do anything, everything. And when he was even talking to Peter, calling Peter forth, nilikuwa nimeshare hii kitu about Peter kuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuwa anaoneshana ati vile yeye Yesu anaweza fanya, ati anaweza tembea kwa maji.
Mm-hmm.
Hiyo si miujiza hiyo. Yeye ndio muumba hiyo maji.
Yes.
Lakini miujiza ilikuwa ya kwamba Peter ndio anatembea kwa ile maji imeumbwa na muumba.
Wow. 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 I love that. That is so deep.
Glory to God.
That is so deep. Wow.
You understand?
Uh-huh. Yes.
So now, God is able to do anything and everything.
Mm-hmm. Yes. Yes.
But now you have power
Mm-hmm.
to give God the power, the chance to showcase the power in you.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Wewe ukikaa hapo ukianza kufikiria vile, yani, ai, hapa ndawezaje?
Mm-hmm.
Nitatoboa kweli? Mimi ni msichana.
Mm-hmm.
Hii maisha ya uslay queen, sijui ni slay queen ama ni whatever wanafikiria.
Mm-hmm.
Mimi ni mvulana.
Yes.
Hii maisha niko nayo, naishi vile naishi, nitaweza kweli? Mimi nitaweza kweli?
Mm-hmm.
Hauwezi. Kweli kabisa hutaweza.
Utaweza.
That is the truth. You know, sometimes unaambiaga mtu utaweza, hutaweza. Today now I came to tell you, now niko hapa live, I'm telling you, you cannot and you will never.
Yes.
Because the Bible says, I can do all things through Christ Jesus, who gives me the strength to do it.
Christ. Wow. Yes.
So you cannot. Vile mtu anasema gati, unajua sasa mimi nitaacha hii maisha ya usherati, nitaacha maisha ya sigara, ya pombe, ya club, nitaacha maisha ya dunia, nitaweza kumfuata Yesu.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
Ha. Sasa jibu ni leo nakuambia, hautaweza. Lakini kitu moja unaweza, unaweza mfuata Yesu.
Mm. Yes.
Muweza.
Mm.
Have you got that?
Wow.
Ulipata Yesu muweza. Wewe huwezi.
Wewe huwezi, utapata Yesu mweza.
Lakini wewe unaweza pata Yesu muweza na atakuwezesha.
Mweza. Wow. Yes.
So if you're there, I know there are so many people who are dealing with so much.
Mm. Yes.
There's too much peer pressure.
Mm.
There's too much that is going on in this world.
Yes.
You understand?
Mm.
But the things that are happening, it doesn't mean that God is not powerful.
Mm-mm.
It doesn't mean that God has no power.
Mm-mm.
It doesn't mean that God is not God no more.
Yes.
You understand?
Mm.
It doesn't mean that God is not, yani, hey, haimaanishi kitu chochote bwana.
Mm-mm.
Mungu ana nguvu sana.
Yes.
Bado anaokoa hata sasa hivi.
Yes. Mm.
Bwana bado anaponya hata sasa hivi.
Mm.
Hata sasa hivi as we speak. If you believe where you are right now, whatever condition you are in, whatever condition, kama uko addicted na sigara, pornography, whatever that you have tonight, in the name of Jesus, under the sound of my voice, I decree and declare in the name of Jesus Christ that you be set free in the name of Jesus.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Amen. Yes. Amen.
Because there is power in the blood of Jesus. And the Bible says that the blood of Jesus speaks better things.
Amen. Wow. Yes.
It is speaking right now.
Yes.
It is speaking to your life right now.
Yes.
It is speaking better things.
Yes.
Better things means what?
Mm-hmm.
Ati we uko addicted. Better things is what now there? There is freedom.
Mm-hmm.
There is deliverance.
Yes.
There is restoration.
Yes.
Amen.
Amen.
There is renewal.
Mm-hmm.
Whatever things that are dead in your life, there is life because He's the resurrection.
Mm-hmm. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
If you're sick tonight, there is healing. It is for you to believe now, right now, in Jesus' name, that there is power in the name of Jesus Christ.
Yes. Mm-hmm. Amen.
And as you speak the name of Jesus Christ, healing inatokelezea.
Amen.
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 So there is power. The Holy Spirit is hovering around tonight. Amen.
Yes.
And amend every heart, broken hearts.
Amen.
And I heal every wounds, Every discouragement.
Amen.
Wale watu wamepata watoto ambao wamekuwa kwa life kama yangu, watu wamepata watoto, walipata watoto wakiwa wadogo, wanashindwa.
Yes. Yes.
Me, I get so many people kwa Facebook wananitumia inboxes, their life, their stories and so much.
Yes. Mm-hmm. Mm.
You understand?
Yes.
But me, I want to tell you tonight that there is one who sees in secret, who has every answer of everyone.
Mm-hmm. Yes.
Even me, I cannot have any answer. I don't have any answers for anyone.
Yes.
But I have the one who has the answers.
Mm.
And the name of Jesus Christ.
Amen.
Yeye tu ndo anaweza kutusaidia. So mimi naweza ongea hapa tukiwa na Kagiri, tuwa encourage.
Yes. Mm-hmm.
Lakini je, wewe uko tayari kumpokea huyu Yesu?
Yes. That is the question you should be asking yourself now.
Yeah.
Mm.
Are you ready?
Mm.
Why are you afraid? Because me, when I received Jesus Christ, I told you about fear. Jesus had to deal with me. And there's my song. Unajua mimi na Kagiri hizi ngoma napewago zote zinakuwa na wakati wake.
Mm. Yes.
Unakuta, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Mm-hmm.
Hiyo wimbo nilipewa nikilia usiku. Nimeacha yote ya dunia nikufuate wewe Yesu wangu, kwa kuwa wewe njia ya kweli na uzima, Mwokozi wangu.
Mm-hmm.
Sitaogopa chochote mbele yangu, maana ninawe Yesu. Nimeacha kuishi ndani ya dhambi mimi. Wow. Si ati kwa sababu ninaweza, lakini kwa sababu yako Yesu. Yesu. Haleluya. Haleluya. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Wow.
Amen.
Amen.
Si kwa sababu naweza.
Mm.
So the boasting I'm boasting tonight, I can only boast in Christ Jesus.
Yes.
Naweza tu ringa tu kwa Yesu Kagiri,
Yes. Mm.
kwa sababu alinipatia neema ya kumjua. Unajua mimi Kagiri tulikuwa tunajua juju, but today kabisa imesiliwa.
Yes. Mm. Yes. Amen.
You understand? There is something that has grown.
Yes. Yes.
So if we continue now talking from today, we continue with this kind of fellowship kabisa, ai, tutakuwa great friends.
Mm. Yes. Amen.
You will know me better.
Yes.
Alafu pia utakuja kujua, kumbe Lady B apendagi hivi.
Yeah.
Ah, leo sitaongea hivi. Nikiongea hivi Lady B hata kama ni jokes unajua, ai, huyu Lady B.
Mm.
Na mimi pia najua, Kagiri kumbe unaelewa.
Yes.
So that is how our growth in Christ Jesus.
Yes. Mm.
So yeye kwa sababu anakujua, anaenda kama anatoa kidogo kidogo.
Mm. Yes.
It's a journey, not a destination.
It's a journey. Ah, wow. Wow. It's a journey, not a destination.
It's a journey.
Wow.
It's a journey.
Yes.
Kidogo kidogo tu. Kwa sababu amesema kutoka utukufu hadi utukufu.
Mm.
Hadi utukufu hadi utukufu.
Yes.
Hadi utukufu. Ndio maana Paulo akasema, I ran a good race.
Mm. Mm-hmm. Yes.
I fought a good fight and I kept the faith.
Aha. Yes. Yes.
Hata na sisi siku moja, ombi langu ndilo Kagiri, na msikilizaji yote ambaye anatusikiliza usiku wa leo, ya kwamba hiyo itakuwa ndio signature yetu ya mwisho duniani.
Mm. Yes. Amen.
I fought a good fight.
Yes.
I ran a good race and I kept the faith.
Yes.
Na jambo moja kubwa nimegundua, there is nothing as testifying.
Yes. Mm-hmm.
It is so powerful.
Yes.
Kagiri, unajua mimi nimeokolewa zaidi.
Mm.
Yaani nimekuwa set free. Yaani unajua kuna vile Lazaro alikuwa amekufa.
Yes.
Lakini Yesu ilifika wakati akasema afunguliwe. Zile vitu zilikuwa zimemfunga.
Yes.
Si alikuwa amekufa na alikuwa amefungwa manguo.
Yes. Aha.
Yaani lazima angefunguliwa ili aweze kutembea, ili aweze kurudi normal vile alikuwa.
Funguliwa. Yes.
Otherwise kama Yesu angemfufua na abaki tu vile vile, angetembeaje na angeweza kujifungua?
Yes. Mm-mm.
Angefufuliwa ndio.
Mm-hmm.
Lakini sasa angetembea namna gani? Kwa sababu alikuja forth mpaka pale nje ya tomb. Amefika pale ndio, lakini sasa atatembeaje? Afike atembee watu wamuone huko nje? Lazima afunguliwe.
Wow. Wow.
Unaona?
Yes.
Sasa ukishafunguliwa zile maminyororo basi, na ni process tu.
Mm-hmm. It's a process.
Kwa sababu kama hizi zilikuwa zimemfunika kutoka huko kwa kichwa, unaona vile walikuwa wanafungana zamani, yes?
Mm-hmm.
So ni kumkata kidogo kidogo, pia wasimkate uso. Sasa it's a process.
Mm-hmm. It's a process.
Sasa wanakata kwanza wamalize uso, wamtoe kwanza, wamemtoa uso, waanze mikono, mpaka ifike.
Yes.
Si tu alimfunja brrr, ikavuka the same. No, no, no. It was a process.
Kama ziwa.
Kama ziwa.
But you not remain the same way.
Nova.
Mm-mm.
Hakuna mtu yote alikutana na Yesu akakuwa the same.
Mm-mm.
Hakuna. Kama mwanamke Msamaria, Nilipokutana na Yesu, maisha yangu yakafunguliwa, nimepona kweli. Yesu umenipa uzima, nimepona. Hauwezi kupata na Yesu ubaki the same, huwezi, because once you receive, thank you Holy Spirit.
Yes.
When you receive Christ Jesus, you understand?
Yes. Yes.
And your inner part, your inner spirit, your inner being is stronger, your outer world haitakulemea.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Wow.
But ukireceive Christ na outward iko weak,
Mm-hmm.
utalemewa. Safari na mabonde ni kama unajua, mimi nimetoka hapa, nimetoka side za Jogoo Road.
Mm-hmm.
Nimepita huko nimepata jam.
Yes.
Pale pengine kulikuwa kunanyesha, pale pengine nilipata kuna bumps, pengine napata kuna potholes, pengine nipata lights ziko, pengine kuna giza.
Mm-hmm. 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 Yes.
Because I am niko kwa journey, lakini sasa kitu ya maana ni kujua where is your destination.
Mm. Aha.
Unaenda wapi? Umepanda gari town, unataka kwenda tuseme Buruburu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unashuka Muthurwa, unaenda wapi?
Jesus is the only way. Mm-hmm.
Ukishajua ni wapi unaenda, hizi vitu zingine za hapa katikati
Mm-hmm. Mm-hmm.
hazitakuwa zina issue.
Yes.
So me tonight, what I will say, please just give Jesus a chance
Mm-hmm. Yes.
and he will show you
Mm.
what he can do that no man can do.
Mm.
He will defend himself. He will defend his name.
Yes.
You understand?
Yes.
Wewe tu ni kujua tu nimepanda matri,
Mm.
ninaenda tao.
Yes.
Wewe utashughulika na hizi stage zingine unashughulika nazo na nini?
Mm.
Matatu itasimama, lakini wewe utashuka.
Mm.
Hata ikisimama si stage yako, kwa hivyo utashuka.
Yeah. Wow.
Because why? You know where you're going.
Going.
You understand?
Yes.
So knowing where you're going is very important.
Mm.
Na unaenda kuona nani?
Mm-hmm. Hey, this is deep.
Unaenda kufanya nini?
Uh-huh.
Unaenda kufanya nini? Excuse me.
Sorry. Yeah.
Unaenda kufanya nini? Because huwezi toka tu hapa ati mimi nimekuja hapa Truth FM. Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuona Kagiri.
Mm-hmm. Yes.
Okay, umeona Kagiri, mnafanya nini?
Mm.
Tumekuja kuongea kwa show. Show gani? Kwa Big Testimony. Hapo ndio ilikuwa destination yangu. Nikimaliza hapa naenda wapi? Naenda home.
Mm-hmm.
Umeona?
Yes.
So tukishaanza kujua hivyo,
Mm-hmm.
vitu zinakuwa very easy. Hizo vitu zingine zinaanza kuingia tu pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Mm-hmm. Wow.
Unajikuta ala, kumbe niliacha kuvuta fegi.
Uh-huh.
Excuse me, because focus yako si hizo stage ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Focus yako sasa ni huko mbele pale unaenda.
Mm.
So huku katikati hakujalishi.
Mm.
Wakati Yesu alikuwa anajua anaenda msalabani, alikuja, purpose yake ilikuwa kwenda kwa msalaba.
Mm-hmm.
Hiyo ndio ilikuwa purpose yake.
Yes.
So hata shetani mwenyewe hangeweza kumstop. Biblia inasema kwamba if they knew that going to the cross was the purpose, hawangemsulubisha.
Mm-hmm. Yes. Wow. Wow.
Lakini